Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu tuzungumze ya kimichezo ambayo yaliyoweza kujiri siku hii ya leo Oktoba 31 ya mwaka 2023. Klabu ya Simba hii leo majira ya asubuhi kutoka makao makuu ya klabu hiyo ya Simba imeweza kupata mgeni ambaye ni balozi wa nchi ya Uingereza hapa nchini Tanzania, ndugu David Concar ambaye huyu ni raia wa nchi ya Uingereza. Ujio wa kufanya ziara hiyo na klabu ya Simba ni kwenda kuzungumza nao mambo kadha wa kadha kulingana na utaratibu na uendeshaji wa klabu hiyo ya Simba. David Concar ni miongoni mwa mabalozi bora ambao wapo hapa nchini Tanzania takriban ya misimu mitatu mpaka misimu minne, lakini wapo hapa nchini Tanzania. Na David Concar ni miongoni mwa wapenzi wa klabu ya Manchester United na pia ni mdau mkubwa sana wa soka la Tanzania. Miongoni mwa vile vitu ambavyo alivyoweza kuvutiwa navyo David Concar ni kutokana na uratibu na kutokana na ubora wa klabu hiyo ya Simba. Kwa hiyo David Concar akasema kwamba ipo nafasi ya kwenda kuzungumza na uongozi wa Simba na kufanya ziara ya kuzungumza na baadhi ya wachezaji. Lakini zipo taarifa ambazo zinazodai ya kwamba huenda ikawa klabu ya Simba wanaenda kupata kitu bora kutoka kwa balozi huyo wa hapa nchini Tanzania, lakini ni raia wa nchi ya Uingereza. Na zipo taarifa zikieleza kuhusiana na David Concar ni miongoni mwa wadau wapenzi wanaoifuatilia klabu ya Simba. Lakini David Concar ni miongoni mwa mashabiki wakubwa sana wa soka la Tanzania, na yeye mwenyewe amekiri hilo kwa maana kwamba yeye ni shabiki wa klabu ya Simba na ni miongoni mwa wadau ambao wanayoifuatilia Simba kwa upana zaidi. Lakini zipo taarifa zikielezwa kuhusiana na yeye kuhitaji kuweka nguvu katika klabu hiyo ya Simba. Unapozungumzia kuweka nguvu, unaweza ukasema kwamba na yeye anahitaji kwenda kuongeza nguvu, kwenda kuweka kitu ambacho kitakachoweza kuisaidia klabu hiyo ya Simba. Lakini David Concar ni miongoni mwa watu ambao walioweza kupata mwaliko na klabu ya Simba, wakasema kwamba ipo nafasi ya yeye kuja kuzungumza na baadhi ya viongozi pamoja na wadau. Lakini David Concar alipata nafasi ya kwenda kutazama mataji ya wekundu wa Msimbazi ama makombe ambayo Simba walioweza kuyapata katika misimu kadha wa kadha ambayo Simba walioweza kushiriki michuano hiyo ya ligi kuu na ile ambayo ya Azam Sports Federation pamoja na ngao ya jamii. Lakini David Concar alipata nafasi ya kuzungumza na uongozi wa Simba kuhusiana na kile kitu ambacho yeye alichohamasishwa kilichomfanya kwenda kufanya ziara hiyo na klabu ya Simba. Miongoni mwa vitu ambavyo alivyovizungumza ni kuhitaji naye pia kuongeza nguvu kwa upana zaidi. Napozungumzia kuongeza nguvu, huenda ikawa kwenye hisa ya 100% na yeye pia akawa ni miongoni mwa watu ambao wanaoenda kwenda kuiongeza chachu ya maendeleo na klabu hiyo ya Simba. Lakini baada ya kwenda kutazama mataji ambayo Simba walioweza kuyapata katika misimu kadhaa klabu ya Simba. Kwa hiyo David Concar amesema kwamba klabu ya Simba ni klabu bora barani Afrika, lakini pia ameweza kuwapongeza uongozi wa Simba baada ya kuweza kupata nafasi ya kushiriki michuano ya African Football League ambayo Simba waliweza kufika hatua ya robo finali, lakini michuano hiyo ilianzia katika hatua hiyo ya robo finali. Lakini pia amezungumza kutokana na ubora wao walioweza kujiwekea takriban misimu minne misimu mitano katika michuano ya kimataifa klabu bingwa barani Afrika, na amesema kwamba hapa Tanzania kuna timu nyingi sana lakini hawakuweza kupata nafasi ya kushiriki michuano hii ya African Football League, lakini klabu ya Simba wao ni miongoni pekee walioweza kupata nafasi hiyo ya kushiriki michuano hiyo. Kwa hiyo David Concar ni miongoni mwa watu ambao wanaoifuatilia sana klabu ya Simba, na yeye amesema kwamba hii ni fursa kwake ya kuja kuzungumza na uongozi wa Simba. Lakini David Concar hakuishia hapo, alipata nafasi ya kwenda kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa klabu ya Simba na kwenda kuhudhuria mazoezi ambayo Simba waliweza kuyafanya hii leo asubuhi katika uwanja wao wa Mo Simba Arena pale Bunju. Lakini pia alipata nafasi ya kuzungumza na kocha mkuu wa kikosi hiki.
Robertinho Oliveira na kuzungumza naye maneno mawili matatu. Lakini miongoni mwa mazungumzo aliyozungumza kocha Robertinho katika kuonana na David Concar ni balozi wa nchi ya Uingereza hapa nchini Tanzania, amesema kwamba klabu ya Simba ni miongoni mwa vilabu bora barani Afrika, na ukumbuke ya kwamba wapo nafasi ya 7 kwa ubora barani Afrika. Kwa hiyo tunahitaji kufanya vizuri sana katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hayo ndio maneno ya kocha Robertinho akiwa anazungumza na David Concar. Huyu ni raia wa Uingereza, lakini pia ni shabiki mkubwa wa klabu ya Manchester United, lakini hapa Tanzania amesema kwamba yeye ni shabiki mkubwa wa klabu ya Simba Sports Club. Lakini pia David Concar hakumaliza hapo, alipata nafasi ya kuzungumza na captain, nahodha mkuu wa kikosi hiko John Raphael Bocco, na kuzungumza naye kuhusiana na hali halisi ya maendeleo ya mazoezi, na amezungumza naye kuhusiana na maandalizi kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo. Anafahamu ya kwamba siku ya Novemba 5 kutakuwa na mchezo mkubwa sana hapa nchini Tanzania kwenda kwa kutanisha magiant wawili katika taifa hili la Tanzania. Lakini pia Bocco amezungumza naye David Concar kuhusiana na maandalizi yao kujiwekea katika mazingira ya kimazoezi, na wamekiri kwa maana kwamba mazoezi yanaendelea vizuri na wapo katika hatua nzuri. Lakini vile vile David Concar akamgusia na kumpa pongezi ya kushiriki michuano ya African Football League. David Concar akamwambia kwamba nawafuatilia vizuri na pia napenda sana juhudi ambazo mnazozifanya uongozi wa Simba pamoja na benchi la ufundi pamoja na wachezaji kiujumla. David Concar hakuishia hapo, alizungumza mengi kuhusiana na ubora wa klabu hiyo ya Simba. Mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Asha Baraka na pia alipata nafasi ya kuzungumza naye balozi huyo wa Uingereza katika taifa hili la Tanzania. Lakini pia uongozi wa Simba wakamtunuku tuzo ama zawadi ya heshima David Concar kutokana na kujitoa kwake kuisupport klabu ya Simba kwa namna moja ama nyingine. Lakini tuzo hiyo imelenga katika chachu ya maendeleo ya klabu ya Simba, ndipo uongozi wa Simba nao pia wakaona kwa maana kwamba ni sehemu sahihi ya wao pia kutoa zawadi kumpa balozi huyo wa Uingereza katika taifa hili la Tanzania ndugu David Concar. Kwa hiyo Asha Baraka akaweza kumpa tuzo hiyo na kumpa zawadi ya heshima kwa maana kwamba wanashukuru kwa mchango ambao yeye anaouonesha kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ujio wa kiongozi huyo balozi wa Uingereza katika taifa la Tanzania ni kuja kuzungumza na uongozi wa Simba na kuwapa congratulation kwa kile kitu ambacho wao wanachokifanya kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo big up sana ziende kwa Simba, lakini pia zipo taarifa zikieleza kuhusiana na kutaka na yeye kuweka hisa yake kwenye kuiongoza klabu hiyo ya Simba. Lakini ukumbuke kwamba Mo Dewji ndiye mmiliki ama mwekezaji wa klabu hiyo ya Simba, lakini pia unaweza ukapata picha kama na yeye David Concar ataweza kuweka hisa zake katika klabu hiyo ya Simba, unaiona Simba katika hatua gani? Lakini kiupande mwingine sio jambo baya, ni upande mzuri kwa sababu taifa la Tanzania linahitaji kuwapata watu wa aina hii, na hususan sio taifa tu, hata vilabu vyetu vya nchini Tanzania vinahitaji kuwapata watu wenye uweledi na wenye uwezo mkubwa wa kifedha na kuwa na mileage makubwa sana katika tasnia hii ya mpira wa miguu. Kwanza ni raia wa nchi ya Uingereza, na yeye amesema kwamba ni shabiki mkubwa wa klabu ya Manchester United, na wenzetu hawa sio mashabiki tu bali ni wanachama wa klabu hiyo ya Manchester United. Kwa hiyo kwa upande wa pili, upande wa pili wa shilingi sio jambo baya kwa upande wa Simba kama endapo hili swala likifanikiwa kwa namna moja kwamba David Concar naye pia atakuwa ni miongoni mwa wawekezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa zile hisa 100, kwa maana kwamba Mo Dewji ana asilimia 51 na asilimia 49 zipo kwa wanachama. Kwa hiyo kwa namna moja unaweza kugundua hapo wanachama nao pia wana asilimia zao 49, lakini Mo Dewji ana asilimia 51. Kwa hiyo na hata kama David Concar akisema kwamba anahitaji kuweka hisa hapo, basi nina imani kwamba klabu ya Simba wanaenda kujivunia katika maendeleo makubwa sana katika soka hili la Tanzania nchini hapa kwetu katika vilabu hivi vya Simba na Yanga. Hii ni Ink Media. Popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mpaka Tanzania, unaweza kutufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Chao.